Ikiwa kama usiku mzima alikuwa amefanya ibada, baada ya kufanya ibada tumewahi kupitia tendo la ndoa, tumemaliza afu tumelala baada ya alfajiri kwa kusaulika, kutokukoga janaba. Kuna watu wengine nakwambia kama unafanya mapenzi na mke wako usiku afu baada umelala, ikikucha tu ichinjie kama mfano nevergize, umekuta kuna janaba, siamu yako inaharibika. Dalili gani ile? Hiyo dalili kabisa haina nafasi. Fungua kitabu kimeitwa Riyadhu Salihin, mlango ya yani mubadilatu sawm, utaikuta hivyo. Anakuambia Aisha anasema alikuwa akijikuta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika habari kama ile, alikuwa tu ameamka, baada ya kuamka anakoga na anaendelea na siamu yake. Kumbe tuache hiyo mafatwa ya kusema bwana, kama mmejilotea tu mchana ama ulifanya mapenzi na mke wako usiku, umeamka asubuhi, muda ya kufunga kabisa yako siamu inakuwa batili. Hiyo mafatwa kabisa tuitaki. Kisha tumeendelea katika Qur'an yenyewe, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ayyama ma'dudat. Hii Ramadhani tumeiona ama tumeisikia ni masiku madogo sana. Kwa kuona ya kwamba Ramadhani ni masiku madogo, tizama wiki ilipita tulianzia Jumamosi tumefunga, na hivi leo tena tumeingia Ijumaa. Ayyama ma'dudat ni masiku madogo sana, na hiyo masiku yenyewe tuwe tumejitahidi kuamka usiku na tumefunga mchana. Tumeamka usiku na tumefunga mchana. Kwa sababu ya nini tuwe tunaamka usiku na kufunga mchana? Hiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anakuambia qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi wa rattil al-Qur'ana tartila. Anakuambia usiku jaribu kuamka hata masaa madogo sana, miongoni mwa hiyo usiku wako ugawanya chapa kidogo sana, kisha baada ya kuamka au zida alayhi wa rattil al-Qur'ana tartila, jitahidi usome Qur'ani kwa wingi sana. Ikiwa kama utakuwa umejitahidi kwa kusoma Qur'ani, itakuwa ni sababu katika ibada yako, katika mambo yako yote itakuwa inakubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe jambo la saba ambalo linafanya siyamu ya mwanaume ama ya mwanamke iharibishiwe ni mtu kuongea na mwanamke ama mwanamke kuongea na mwanaume, hiyo madhiji linatoka. Hakikisha siyamu yako imeshakuwa batil. Hivi tumeona tena muda wetu kabisa hauruhusu. Tumeishia leo kwa mambo masaba ambayo linaharibisha siyamu ya Muislamu. Akitujalia Allah subhanahu wa ta'ala, wiki itakuwa inakuja tutakuwa tumemalizia hiyo mambo matatu yanabaki, na tutakuwa tunaleta hiyo maana ya siyam katika maana yake, kwa sababu leo tumezungumza kilugha katika maana ya kilugha. Hapo wiki ijayo inshallah tutakuwa tumezungumza katika sheria. Na kwa kumalizia, hiyo mwezi Uislamu ni mwezi ya kufanya ihsani kwa wingi sana. Kuna ndugu zetu ambao weko nasalia huko kati hewa bora, hiyo fasi kuna pango ya msikiti na kuna watu mashaallah wako wanajitahidi kufanyia pale ibada, kisha wanataka kuwafanyia ihsani, yani weko shinda ndona bashi usimpe mimi. Ikiwa kama utakuwa na uwezo wako ukanunue bashi kubili, tunakwenda hapo hewa bora, sijui mkaaji wa hewa bora kama atakuwa ametuambia na hiyo fasi, tunakwenda kuwatengenezea fasi ya msikiti wao kufanyia ibada yao, na wanataka tapia 4 ama 5 ya wanawake kama hivyo wanaume, kwa ajili ya kuvunja thawabu katika hiyo mwezi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema man jaa bil hasanati falahu ashra amthalaha, atakayefanya jambo limoja la wema katika hiyo mwezi Allah anamzidishia mara 10. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.